Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa Star TV, ni siku nyingine tena ya tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2015, siku ya kipekee kabisa hii ambapo tano tano zimeongozana. Mimi naitwa Ahmed Ali na kipindi hewani wa Tanzania tuzungumzie magazeti, na moja kwa moja nianze na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Habari kubwa ni kuhusu na kuhusiana na mgomo uliojiri hapo jana nchi nzima. Ni mateso yanaonekana hapa katika picha, watu wakiwa wameshika matama, wengine wameshika viuno, basi tu ili mradi kujadili na kuangalia namna ambavyo usafiri ulivyokuwa kero hapo jana, na yanaonekana mabasi yanayo mikoani pamoja na nje ya nchi yakiwa yamepaki katika stendi ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Mgomo wa madereva wa kuhamisha maelfu ya abiria mkoani, hali mbaya, gharama za usafiri za panda. Pinda aunda tume ya watu 13, 6 atoa onyo. Wasomi wananchi waitupia lawama serikali. Nikielekea ukurasa wa pili ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza, na yote ni kuhusiana na mgomo wa madereva, na kuna habari picha hapa ikionyesha kijana mmoja akiwa amekamatwa na polisi, ambapo anadaiwa kuwa alikuwa akizuia magari kupakia abiria katika eneo la Ubungo baada ya madereva mabasi kugoma jijini Dar es Salaam. Ukurasa wa pili, Chenge akataa jumla kuhojiwa escrow na kamati ya bunge ya mfukuza Magufuli. Ni habari nyingine hiyo. Kamati ya bunge ya miundombinu imemfukuza waziri wa ujenzi Dr. John Magufuli baada ya kushindwa kutoa maelezo ya namna serikali itakavyoweza kulipa madeni ya wakandarasi yanayofikia shilingi trilioni 1. Raia 1800 wa Burundi waomba hifadhi nchini. Raia wa Burundi walioingia nchini na kuomba hifadhi wamefikia 1852 hadi sasa. Rais atasaini sheria ya mitandao, ni habari hiyo ukurasa wa 5 gazeti la Mtanzania. Waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto Sophia Simba amesema kuwa kutokana na hali ya nchi kwa sasa, Rais Kikwete atasaini sheria ya mtandao. Mitihani kidato cha 5, kidato cha 6 yaanza. Mitihani ya kidato cha 6 ulioanza jana nchini kote umeendelea licha ya mgomo wa madereva uliofanyika na kusababisha tatizo la usafiri. Chifu Anzagi asema nilichosema kuhusu makongoro Nyerere. Nikielekea ukurasa wa kwanza wa gazeti, ukurasa wa 6 gazeti la Mtanzania, shuka ya muua mwendesha pikipiki Kiteto. Mkazi wa kijiji cha Ndeleta kilichopo wilayani Kiteto mkoani Manyara, Saria Kidali amefariki dunia baada ya kunyongwa na shuka alilokuwa amejifunika wakati akiendesha pikipiki. Polisi kutuliza wakulima na wafugaji. Hilo ni Mtanzania. Na kamata Nipashe mwanga wa jamii. Nchi ya simama, madereva wa goma kuendesha mabasi, maelfu ya abiria wakwama kila kona. Habari picha kama inavyoonekana hapo katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Nipashe. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Mgomo wa madereva wa mabasi ulioitishwa nchini kote jana walisimamisha shughuli nyingi za kibiashara na uchumi pamoja na kuleta kero na adha kubwa kwa abiria ambao katika maeneo mbalimbali baadhi walilazimika kutembea kwa miguu kwenda makazini na shughuli nyingine. Maalim Seif asema sitakubali kuporwa tena ushindi. Wakati kukiwa kumebaki miezi mitano kufanyika uchaguzi mkuu, katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad ametamka kuwa safari hii hatakubali kunyang'anywa urais wa Zanzibar kama ilivyozoeleka katika chaguzi zilizopita. Andrew Chenge atinga kortini na mawakili 10 ni habari nyingine ukurasa wa 4 gazeti Nipashe. Mbunge wa Bariadi Magharibi Andrew Chenge amefungua kesi ya kikatiba dhidi ya Baraza la Maadili ya Viongozi wa Umma na maazimio ya Bunge kuhusiana na malalamiko ya kiukwaji wa maadili ya viongozi. Chenge anatuhumiwa kupokea fedha kutoka kwa kampuni ya VIP Engineering and Marketing Limited ya shilingi bilioni 1.6. Agizo la Waziri Lukuvi laanza kutekelezwa Dar es Salaam. Agizo la Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi la kutoa mwezi mmoja kwa maafisa wa ardhi na manispaa za jiji ya Dar es Salaam Kusikiliza na kupata ufumbuzi wa kero za ardhi za wananchi limeanza kutekelezwa katika manispaa hizo. Nikirejea ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe, mgomo sasa watikisa serikali yaunda kamati. Mgomo ulioitishwa na madereva nchi nzima umeishtua serikali ambayo imeamua kuunda kamati ya kudumu ya kusimamia usafiri wa barabarani utakayokuwa na wajumbe 13 wakiwemo makatibu wakuu wa wizara. Wakimbizi kutoka Burundi wafikia 1852. Idadi ya watu walioingia nchini kutoka Burundi kukimbia machafuko ya kisiasa kupitia mkoani Kigoma imezidi kuongezeka kutoka 1645 hadi kufikia 1852. Hilo ni gazeti la Nipashe. Na kamata gazeti la Tazama, Mbowe na Ndesamburo wazua utata Ukawa, Chadema sasa mguu ndani mguu nje. Habari inapatikana ukurasa wa 2. Wakati viongozi wakuu wa vyama vinne vinavyounda Ukawa wakikesha kwa vikao vya kutafakari mustakabali wa hatma ya mgombea wa umoja kugombea urais wa umoja huo pamoja na kugawana majimbo, imeelezwa kwamba kauli na msimamo wa viongozi wawili wa Chadema, mwenyekiti Freeman Mbowe na mbunge wa Moshi mjini Philemon Ndesamburo, vinaweza kukwamisha umoja huo kufikia malengo yake. Hizi ndizo siri ambazo Zitto akiingia Ukawa anahofiwa kuzivujisha, ni zinapatikana ukurasa 3 gazeti la Tazama. Ukurasa wa 4, maswali magumu kwa Chadema kabla ya uchaguzi mkuu yanapatikana ukurasa wa 5 gazeti la Tazama. Na Hamad Rashid ajitosa rasmi kugombea urais Zanzibar. Naleka kando Tazama na kamata Jamhuri. Kuelekea uchaguzi mkuu, Mbowe na Lipumba wawashiwa moto. Waziri Chikawe aigeukia pia CCM. Profesa amjibu ataka aanze kwake. Chadema wakataa amri ya waziri. JWTZ waruka wasukumia polisi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2. Wakati taifa likielekea uchaguzi mkuu mwaka huu, serikali imekerwa na uratibu wa vyama vya siasa kung'ang'ania na kuhodhi makundi ya vijana inayowatumia kama walinzi binafsi. Kupitia kwa waziri wa mambo ya ndani na nchi Kupitia kwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mathias Chikawe, serikali imeagiza kuanzia sasa ni marufuku kwa vyama vya siasa nchini kuunda vikosi vya majeshi. Sarakikya ataja siri za Nyerere na Mbita ni ukurasa 3 na ukurasa wa 4. Membe asisitiza umoja wa Afrika na mzee Lameck Bugohe afariki dunia. Mwasisi wa chama cha Tanganyika African National Union TANU Lameck Makaranga Bugohe alifariki dunia wiki iliyopita. Anazikwa nyumbani kwake kijiji cha Kakole, Sengerema, mkoani Mwanza leo hii.